123 tayari wamekwisha kufikishwa mahakamani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anastasia Wambura, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, swali langu la kwanza, je, ni nini kauli ya serikali kuhusiana na wanapigwa danadana wakati wakifuatilia mafao yao ambao ni difference au tofauti ya kile kipindi ambacho makato yamepelekwa kwenye mifuko na kile kipindi ambacho hayajapelekwa kwenye mifuko, na madai ni kwamba maafisa masuhuli wamehama au hawakupata uteuzi. Swali la pili, ningependa kujua kama serikali itakuwa tayari sasa kuwataka waajiri au kuwahimiza watekeleze masharti ya mifuko haraka iwezekanavyo ili wale wastaafu waweze kulipwa haki zao. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto ya wazee wetu waliotumikia taifa kwa nguvu zao, lakini pia kwa uadilifu na utumishi uliotukuka, walikuwa wakipata usumbufu katika kupata mafao yao, aidha kwa kuambiwa kuleta barua na changamoto nyingine nyingi ambazo zilikuwepo. Kwa sasa Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Joyce Ndalichako pamoja na mimi na wasaidizi wengine, kulikuwa na mpango kabambe wa kuweza kupita katika mikoa yote kukutana na wastaafu na kutatua changamoto hizo, na zoezi hili lilifanikiwa, na kwa hatua ya sasa tayari tumekwisha kuanza kutatua changamoto hizo, na kama kuna specific case ambayo bado haijafanyiwa kazi, nimuombe Mheshimiwa mbunge aweze kutufikishia tuchukue hatua haraka sana iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la pili pia kwamba kutokana na waajiri sasa kuto kutekeleza wajibu, ni tamko la serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu kwamba waajiri wote nchini wanao wajibu wa kisheria kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini sambamba na hilo sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya National Social Security Fund Act ambayo inamtaka mwajiri kuwasilisha michango ya mwajiriwa wake bila usumbufu wowote, na wajibu huu upo kwa mwajiri kwa mujibu wa sheria, na kama atakiuka, kama jinsi ambavyo tumefanya kwa hawa Mheshimiwa Spika 123 kuwapeleka mahakamani. Sambamba na hilo, hata mahakama kwa mujibu wa bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika lilitunga sheria ambayo mwajiri ambaye atakuwa amekiuka kupeleka michango ya mwajiri wake akienda mahakamani anatumia procedure ya summary suit. Kwa hiyo hana hata wajibu wa kuweza kujitetea na hatua tunachukua. Kwa hiyo ni waombe na kuwataka waajiri wote nchini kutimiza takwa hilo la kisheria ili tusije tukafikishana mahakamani na kuchukuliwa hatua kali zinavyostahili kwa mujibu wa sheria. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, malalamiko haya ni mengi. Hebu tusaidie. Ni kazi ya nani kuhakikisha mwajiri anapeleka makato anayoyatoa kwenye mshahara wa mfanyakazi na ile anayotakiwa kulipa yeye kuhakikisha inaifikia mifuko ya hifadhi ya jamii? Ni kazi ya nani?
Asante Mheshimiwa Spika kwa swali zuri. Kwa mujibu wa sheria ambayo ilipitishwa na bunge lako tukufu, sheria ya National Social Security Fund inasema wajibu ni wa mwajiri kufikisha, lakini sambamba na hilo ni wajibu wa mfuko pia kuweza kufanya ufuatiliaji wa michango hiyo kuhakikisha inafikishwa. Kwa hiyo ni pande zote mbili. Mwajiri ana wao wajibu kwa mujibu wa sheria, lakini mchango wanao ma compliance officer kwa mujibu wa sheria katika utekelezaji. Nao NSSF au PSSF au mifuko hii ya hifadhi inapaswa kuendelea kumkumbusha mwajiri na kumpa notice. Na kwa sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, tayari kumekwisha kuchukuliwa utaratibu wa kufungua akaunti ya kimtandao ya moja kwa moja, na kila mwanachama sasa anapewa taarifa yake kupitia simu ya kiganjani. Kwa hiyo kama michango haiendi kwa sasa tunawakamata. Na Mheshimiwa Spika, kwa hili kwa kweli tunaendelea na operation kali kuweza kufanya ukaguzi ili kuweza kuhakikisha takwa hili la kisheria linatimia na wastaafu wetu wasisumbuliwe. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, nawaona waheshimiwa, nataka kwenda nalo vizuri kwa sababu ofisi za wabunge zina malalamiko mengi sana ya wastaafu wa nchi hii. Na tukisema kwamba tutaliacha liendelee, mtu anafuatilia mafao miaka miwili, anaambiwa michango yako haikuja.
Kama ni kazi ya mwajiri kupeleka na mfuko unajua mwajiri hajapeleka, ni kazi yao. Mfuko umlipe huyu mafao yake, wao wakatafute pesa zilipo, kwa sababu sio kazi yangu mimi kama mwajiriwa kuanza kusema pesa kama zilikuja ama hazikuja, sio kazi yangu. Alafu huyu mwajiri mimi naweza kumwadhibu asipopeleka? Siwezi. Kwa hiyo ni kazi ya mifuko kufuatilia pesa ambazo hazijalipwa, na ndio maana sheria imeweka isipolipwa kuna riba inayotakiwa kulipwa. Kwa hivyo mimi sidhani kama wananchi wanatakiwa kuteseka baada ya kuwa wamelipa kwenye hii mifuko na mwajiri ameshakata pesa. Nyinyi serikali mtengeneze utaratibu mzuri wa kuisimamia hii mifuko, izitafute hizo pesa iwalipe wastaafu. Wastaafu wasio wanateseka. Waziri, nakuona wamesimama, nadhani tutapata tamko zuri hapo ili wastaafu wetu wawe na utulivu. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri kuhusiana na hatua ambazo serikali inafanya kuhakikisha kwamba wastaafu ambao wamelitumikia taifa letu kwa uadilifu mkubwa hawapati usumbufu wa kupata mafao yao. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na changamoto ya baadhi ya waajiri kutopeleka michango yao katika mifuko na hivyo kusababisha wastaafu ambao michango haikupelekwa ama kutopata mafao yao kwa wakati au kupata mafao ambayo yana mapunjo. Mheshimiwa Spika, nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali tayari imeliona swala hili na tunalifanyia kazi ili kuweza kupata ufumbuzi kwa wale waajiri ambao madeni yao yameshakuwa na muda mrefu, yapo ambayo yanafika miaka 10 bado hajaleta hizo fedha. Kwa hiyo nilihakikishie bunge lako kwamba tayari serikali inafanyia kazi na niahidi kwamba ndani ya miezi miwili mitatu tutakuja na mwafaka kwa kutatua tatizo hili ambalo limekuwa la muda mrefu.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu hayo. Miezi mitatu nadhani lile bunge la mwezi wa kwanza tutakuwa tukipata majibu haya. Kwa hiyo tunakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa hilo. Waheshimiwa wabunge, niliwaona mmesimama, lakini maswali nadhani kwenye hoja hii yameshajibiwa kikamilifu kabisa. Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, serikali inatoa kauli gani kwa waajiri ambao wanasuasua katika kuajiri watu wenye ulemavu wenye sifa stahiki? Swali hili bado likielekezwa ofisi ya Waziri Mkuu.
Niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali namba 135 lililoulizwa na Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, Mheshimiwa mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mnamo mwaka 2010 serikali ilitunga sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 kwa lengo la kusimamia masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Katika kifungu cha 31 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kuwa kila mwajiri wa umma au binafsi endapo kutatokea nafasi ya ajira na mtu mwenye ulemavu aliyekidhi viwango vya chini vya ajira hiyo akaomba, atalazimika kumwajiri. Aidha, kifungu cha 31 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 mwaka 2010 kinaeleza kuwa kila mwajiri mwenye waajiriwa kuanzia 20 na kuendelea wanatakiwa kuwa na watu wenye ulemavu wasiopungua 3, 3% ya waajiri wake. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia takwa hili la kisheria, naomba kuwakumbusha waajiri wote kuzingatia viwango vya ajira kama ilivyoelekezwa katika sheria, na tutaendelea kufanya kaguzi na kuchukua hatua kwa wasiotekeleza agizo hilo la msingi la kisheria na ambalo ni sehemu pia ya haki za binadamu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hadija Taya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Serikali ya awamu ya sita imeanzisha vyuo vya watu wenye ulemavu, na kati ya mafunzo ambao wanawatoa pale mojawapo ni kutengeneza viatu. Na hapo hapo katika wizara hii hii wameanzisha au wamefungua kiwanda cha kutengeneza viatu pale Magereza mkoa wa Kilimanjaro. Sasa je, katika hiki kiwanda ni walemavu je wameajiriwa, na kama wameajiriwa ni wangapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, ikiwa takwimu unazo unaweza kumjibu sasa. Kama takwimu huna unaweza kumpatia Mheshimiwa mbunge baadaye kwa sababu kanuni zinakuruhusu.
Karibu kwa majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuthibitisha spiriti ile ile ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji mzuri wa sheria hii ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, katika kile kiwanda ambacho Mheshimiwa mbunge amekitaja, zoezi bado kwanza kiko katika hatua ya awali ya kuanza kufanya mobilization na ukamilishaji wa ujenzi bado haujatimia. Lakini katika uthibitisho wa hilo kwamba tunazingatia hili kama serikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, katika nafasi za walimu 8,000 zilizotoka mwaka 2020, watu wenye ulemavu wa 242 waliajiriwa ambao ni asilimia 3.2. Lakini sambamba na hiyo, katika nafasi za 2021 za ualimu zilizotolewa zilikuwa nafasi 6,949, watu wenye ulemavu 145 waliajiriwa ambao ni sawa na asilimia 2. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, pia mwaka 2022 katika usimamizi na utekelezaji mzuri wa serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ajira zilizotolewa 9,800 za nafasi ya ualimu, watu wenye ulemavu 261 walipata sawa na asilimia 2.66. Lakini katika sekta ya afya na maeneo mengine, kwa sababu ya muda Mheshimiwa Spika, nafasi 7,612 ambazo zilitolewa, watu wenye ulemavu waliopata nafasi hiyo ni 0.63 kulingana na sifa na vigezo ambavyo viliwekwa. Na Mheshimiwa Spika, katika serikali hii tumeweka minimum standard kwamba hata vile viwango vya ufaulu tunaviangalia katika hali ambayo yule anakuwa na sifa, kwa sababu watu wenye ulemavu wanakuwa wachache katika uombaji wa nafasi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa, tutaendelea kuzingatia sheria na kuhakikisha kwenye private sector na serikalini tunazingatia takwa hili la kisheria la kuajiri watu wenye ulemavu.